Karibu mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama. Tukiwa katika ziara ya Alfatah TV online katika mkoa wa Singida. Leo tena mtazamaji, ni kualike mtazamaji katika ziara nzito ya watu wazito. Ni ziara ya mwanazuoni kutoka katika kanda za Afrika Mashariki, Said Ahmed Ahmed Al-Badawi Mwinyi Baba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na karibu uweze kuiona ziara hii mtazamaji, ambayo ziara imepita katika maeneo mbalimbali. Lengo ni kuja kuwatembelea waumini wa dini ya Kiislamu wanaoishi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Singida.
Salamun salamun ala sheikhuna wa tibil qulubi wa ustadhuna.
Mtazamaji wa Alfatah TV online, tupate fursa basi ya kuweza kumsikiliza katibu wa Sharif Said Ahmad Ahmad Al-Badawi.
Sisi tumekuja ziara kama hii hutokea kukiwa na shughuli yote, lakini haswa wakati kama huu huwa tumelenga hafla inayoitwa Yaum Ali Badawi, Badawi Said Ali Badawi Day, ambayo imewekwa na mwanafunzi marhum Sheikh Ramadhan Sungu. Sasa yeye hufanya sherehe hizo, sisi tumezikusudia hizo sherehe, lakini kwa sababu riadha imetoa wanafunzi wengi karibu Tanzania yote, pwani, Tanzania bara na baharini kule, hujipanga tusimame katika kila kituo ambacho tunaweza kukutana na wanafunzi na rafiki zetu na wapenzi wetu kwa upande wa riadha.
Hii kwetu mtazamaji ni taarifa muhimu, na kazi yetu ni kukuletea habari mbalimbali hasa zinazohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Alfatah TV online imepata fursa mtazamaji ya kuweza kufanya mazungumzo na Said Ahmad Ahmad Al-Badawi, Mwinyi Baba huyu na mwanazuoni mkubwa Afrika Mashariki. Karibu mtazamaji.
Hii ni safari ya ada na desturi ambayo kwamba imekuja kitabia kwa uwezo wa Mungu kutuafikia kila mara, hatusemi kila mwaka, takriban kila mara, hata ikiwa ni baada ya mwaka, lakini imekuwa yakaririka sana, na kila tukija alhamdulillahi rabbil alamin. La kwanza tunaona tabia njema za wenyeji wetu katika mapokezi yao na kudhihirisha upendo, mahaba ya kutupokea, jambo ambalo kwamba latuzidisha sisi kutukua somo, sio sisi kuya kuwasomesha, lakini tutukua somo la tabia njema za watu, kupenda wageni, kukurubisha wageni, kufaidika na wageni. Kwa ajili hiyo safarini haitaki kuulizwa ina faida gani, yatosha kuwaona wenyewe kuwa wafurahika na sisi, huwa ndio ishakuwa imepatikana faida, na yatosha kwetu sisi kutukua somo la watu namna gani wanavyopenda wageni wao.
Ziara hii ya Said Ahmad Ahmad Al-Badawi, mwanazuoni huyu mkubwa kutoka Afrika Mashariki, imeanzia kwa shekhe wa mkoa wa Singida na amepita nyumbani kwake, lakini pia Sharifu ameweza kuona miradi mbalimbali ambayo inafanywa katika eneo hilo ambalo anaishi shekhe wa mkoa. Mtazamaji, Alfatah TV online imepata fursa mtazamaji ya kuweza kuongea na watu wawili watatu ambao wanamfahamu Sharif, lakini pia wamekuwa naye katika ziara mbalimbali, lakini pamoja na mama ambaye kwa kweli ameweza kufanya ikramu kubwa kwa Sheikh baada ya ziara zake, basi ameweza kupata kifungua mdomo hapo.
Tumepokea ugeni mzito, ugeni wa mahabaibi, ugeni wa masharifu ukiongozwa na Saidi Ahmed Ahmedi Muhammad Mwinyi Baba. Ni katika miongoni mwa mashekhe wakubwa katika East Africa na Afrika kwa ujumla. Ni viongozi ambao wanatembelea katika nchi zetu hizi za East Africa na Afrika kwa ajili ya kuwatembelea Waislamu, kujua hali ya Uislamu na Waislamu wanaishije, lakini si hivyo pia pamoja na kuwasaidia katika shughuli mbalimbali za kielimu, kuwasaidia katika ujenzi wa misikiti, ujenzi wa madarisi. Kiukweli ni ugeni mzito ambao ujio wao katika mkoa wa Singida inakuwa ni faraja sana kwa Waislamu na kwa waumini kwa ujumla. Kwa ninavyomfahamu mimi Mwinyi Baba Ni mwanachuoni mkubwa, ni mtu ambaye ni mwenye kujitolea, mcha Mungu, anahimiza, anahamasisha, lakini anatoa mwenyewe pamoja na kuhamasisha, yeye mwenyewe anatoa kusaidia. Kwa hivyo anasomesha, amesomesha wanafunzi wengi nje ya Tanzania na Kenya yenyewe na East Africa kwa ujumla. Kwa hivyo ni mtu ambao kihistoria ni mtu ambao anafahamika sana na ni mwanachuoni mkubwa ambaye ameelimisha.
Mimi nasema kila siku na kila wageni wakija nayasema maneno haya. Huamka usiku nikanyosha mikono yangu kwa Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, niletee waja wako wema katika nyumba hii ili tukutaje wewe Mwenyezi Mungu, na kuomba uniepushe na wale ambao ni wa maasi. Sasa shehe, kama wewe unakuja nyumbani kwangu na grupu lote hili, sio majibu ya Mwenyezi Mungu, ni majibu ya Mwenyezi Mungu. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu na washukuruni nyote kwa hatua zenu zilizowaleta mpaka katika nyumba hii. Mimi nimemuomba sana Mwenyezi Mungu nyumba hii isitumike katika kumwasi, bali itumike katika kumtukuza yeye. Wanaomtukuza ni nyinyi, watu wenye daraja kama nyinyi. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawaombea heri kwa Mwenyezi Mungu awalipe katika dunia hii na kesho akhera.
Tukiwa katika mkoa wa Singida, mtazamaji, ni matumaini yetu umeweza kufaidika vya kutosha na ziara hii ya Said Ahmad Ahmad Al-Badawi ambaye ameweza kuifanya katika mkoa huu wa Singida. Mtazamaji, hii ndio Alfatah TV Online, tunahakikisha tunakuletea kilichokuwa bora. Mtazamaji, endelea kututazama na endelea kuichagua Alfatah TV Online. Nikikamilisha makala hii kutoka mkoani Singida, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.